So tulipatana, alafu it was like, aya, wacha tukule dinner, nini nini. Yeye alikuwa na timu yake, mi nilikuwa na timu yangu.
Mm.
Alafu alikuwa na stay Eka. Sasa mi najua, so tunapatana Eka, right?
Mm. Mm.
Like, ai, sawa.
Mm.
Kijana ya CNN anatubaia sasa. Ai, tumefika huko, it's like, aya, kibanda ya karibu ni wapi?
Kibombe.
I'm like, sasa tulimpeleka kwa mtaa. Mi nilikuwa like 17, niligiftiwa gari.
Yeah.
Kitu kama hiyo. I'm like, ai, ati nipea mtoto gari? Ai, nijikute. Ah, baba. Ah. Hata kama badada alinipea, nyinyi mujipange.
Yeah.
It was like around 5 years ago, 7 years ago.
Yeah.
Nikawatch Star Wars. You know, like Star Wars the movie.
Yeah.
Hizi za kitambo, si hizi mpya.
Yeah.
You know, one of the alien languages wanaongea Kikuyu.
Yeah?
Yeah.
Endo watch like si ati anaongea kama Mkikuyu, anaongea Kikuyu.
Mm.
Like plane in a crash naanza ngai.
Okay.
Like, I'm like
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 519. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na leo uko na Mwafrika Oriji na Mlami Mwitu. Ni aje buda?
Nice one.
Mimi niko fiti, nimefurahi sana kukuwa na wewe.
Yeah.
Sasa Mwafrika origin ni wewe ama mimi?
Mi ndio Mwafrika Oriji jo.
Hapana.
Story yako aga interesting sana 'cause niko na cheki story yako, the fact that ulikujaga Kenya as a punishment kutoka kwa madhago.
Hey.
So inamaanisha ushawatchigi Fresh Prince of Bel-Air.
Lakini hujasema vizuri.
Sisi tunaenda tu polepole. Ushawatch Fresh Prince, eh? Yeah, so the Fresh Prince of Bel-Air. So tunafaa kuita the Fresh Prince of Baluya. Because ulikuja as yeah.
Hai, hii ni noma.
So hiyo ilikuwa mwaka gani?
Nilikuja mara ya kwanza ilikuwa 20, 20 what, 2019. Ai, 2019, 2009. Yani nimezeeka. We.
Mm.
2009 ndio nilikuja mara ya kwanza.
Mm.
Oh, mara ya kwanza.
Yeah.
Alafu sasa hiyo 09, nini ka happen? Ulikuja ukaenda wapi?
So okay, nyinyi mnasema ni punishment. Haikuwa punishment, madhe alitaka tu nione life nibadilisha akili kidogo.
World.
Mm.
So nilifaa kukuja for like 3 months. Nilienda huko LD, Eldoret. Nilifaa tu kukua, nione, ni volunteer kiasi, nini nini, alafu nirudi home.
Yeah.
Alafu I always say jokes on you mom, sijawahi rudi.
'Cause kitu inanimaliza ni ya
Narudi tu kutembea.
Yeah.
accent yako tu.
Mazi ati nini nini?
'Cause hiyo accent ya Kiluya jo.
Eh?
Alafu utakuwaje LD no end up na accent ya Kiluya? Hiyo ina happen aje?
Hata mi sijui. Lakini umewahi notice wazungu wote wenye wanaongea Swahili either wana sound kama Waluya ama Wakisii.
Mm.
Sasa sijui ni unaturoga ama ni juju ama nini.
Mm. Mm.
Lakini kama si Waluya wanakuanga Wakisii.
Mm.
Oh.
Ndiposa unaongea hivyo sasa.
Hata sijawahi jua, hata mimi sikujua niko na accent ya Waluya. Ilikuwa mara ya kwanza nikienda viral ndio nilijua kumbe niko na accent ya Waluya.
Yeah. Ulikuwa unafikiri Wakenya waongeaga hivyo?
Mi hata sijajua niko na accent, mi najua tu naongea Swahili. Sikujua ni ya Waluya ama Wakisii ama Wakale.
So hata saizi ukibonga na mimi haufeel ni kama uko na accent, wewe unaona tu unaongea Kiswahili. Damn, hiyo ni interesting.
Like hata ukisema like unajua like you know like maybe like wa Kikuyu accent yao like si ni R's na L's wana confuse.
Ongea bila accent. Yeah.
Mm.
Hata ukiniambia like Waluya wanachanganya sijui, but ninaweza fanya by accident, but sijui hata ni gani na gani wanachanganya.
Mm.
Ama ni B's na P's ama ine Wakale.
Ni B's na P's.
Ama ine Wakale.
Na P.
Pia Wakale waga na hiyo T na D pia, si ndio?
Ehe.
Mm.
Wanakuwaga na hizo hizo. But pia kuna
So unasema Bungoma. Bungoma itakuwa Bungoma.
Yeah.
So ni P's and B's.
yes, yeah. But kuna vile ukisema kusata vile umesema LD, hiyo L, I think umesema L threat. Niko zile za
Eltret.
Yeah, Eldred.
Lakini sasa ni Wakale. Lazima uite Eltret.
Mm.
Oh, so unasema ulikuwa how old hiyo time? Ulikuwa 19?
Nilikuwa 19.
Ulikuwa 19, eh?
Just like ilikuwa nimeturn 19 like a few months ago, alafu nilikuja. Mara ya kwanza, yeah, January 10th, 2009.
Oh, okay. Yeah, okay.
So yeah, January 10th, 2009 ndio mara ya kwanza nilikuja.
Yeah.
Yeah. Oh, okay. Alafu nini uko umefanya ndio mother ka feel like una need kuja Africa uone Africa kidogo?
Mi nilikuwa tu like, umewahi ona hizi movies za Hollywood, nini nini, za walami?
Yeah.
Ukiona watoto wakiwa shule wanatusi mpaka wazazi, mpaka teachers, unasema, "Ai, ni ukweli ama si ukweli?" Ni ukweli, huyu alikuwa kama mimi.
Ulikuwa unachachisha huko chuo.
Hey! So hata sikukuwa mbaya, like si ati nilikuwa like mrough ama like gangster or anything. Nilikuwa tu mrude, like yani like sina respect kwa wazazi, nini nini, unajua pesa iko, like sijawahi vumilia kupata kitu, like niyo kukua tu spoiled.
Yeah, naelewa, naelewa. Ujai struggle. Yeah, oh, okay.
So litaka tu, ayo we enda utembea kidogo, alafu tuone kama utarudi aje.
Okay. So tuseme uko kwa airport, uko karibu kuingia kwa flight. What's going through your mind hiyo time yote? 'Cause niko sure ulikuwa umejam ama ulikuwa unafurahia trip?
Sikukuwa nimejam, like nilikuwa a bit like confused. Like I always say, like hata sikumbuki nikikubali kukuja.
Yeah, oh, okay.
Ilikuwa tu madhe amekuja, is like, oh, by the, like mara ya kwanza mi nikiremember tukiongelea hiyo kitu, it was like, "Oh, so unakumbuka unaenda Kenya in like a few weeks time?" And I'm like, "Hey, by the way, lakini sikumbuki nikikubali ama sijui hata pengine hata madhe aliniroga, lakini yeye ni Mkristo ndani ndani, sasa lazima aliniombea, alinichanganya." But yeah, so sikumbuki vile. I was just like, I remember kuna conversation ilikuwa na msee fulani, alikuwa anafanya kwa hiyo organization same enye so like organization yenye I was coming to an LD. He also worked for them, but alikuwa Manchester that time. Alikuwa ananiongelea, it's like, oh, like ukienda huko, like things will change, your life will change. And I'm like, namwangalia, I'm like,
It has really changed.
Yeah.
"Bro, sinaenda tu holiday 3 months narudi, like nini?"
Eh.
Alafu kumbe alikuwa right. But yeah, I think I was just like, yeah, I don't even remember agreeing to come. Even I was supposed to, yeah, like me, I thought I was traveling through Dubai, kumbe
Okay.
Mm.
ilikuwa Abu Dhabi.
Oh.
Like mi hata sikukuwa part of that plan ya kukuja. Ni kama niliwekwa tu kwa ndege kama mzigo.
Yeah.
Okay.
So ulikuja solo ama ulikuja na madhe?
Ah, nilikuja solo.
Oh, kuja solo.
Hey.
Nani alikureceive Nairobi?
Hakuna.
Yeah.
Si nilikuwa na flight the next day. I was about to say na Jambo Jet, hii wakati haikuwa Jambo Jet, ilikuwa sijui Jetlink or something. So yeah, nililala Nairobi hoteli one night, alafu the next day nilipanda ndege, nilikuja hivi hivyo tu.
Ukadrop LD.
Eh.
Okay, so LD sasa ndio ukaenda hiyo ilikuwa ni which organization?
Ilikuwa a children's home. Saizi okay, haijafunga, but wamebadilisha management, imeenda kwa, imeabsorbiwa na organization ingine, but ilikuwa ka children's home. So nilifanya nao for like, okay, for the first 2 years nilikuwa back and forth, so 19 years until 21 years I was back and forth, UK
Oh, unarudi UK, unarudi.
and then when I was 2021 now, that's like what, 2011 is now when I moved. But literally, like vile nilikuja for like 3 months, in the first 2 weeks I was like, "Ah, hapa iko sawa,
Oh, okay.
Mm.
naweza ishi hapa." Like literally in the first 2 weeks of being here, I decided.
Oh.
Then I gave myself like 2 years kurudi UK, at least nimalize qualifications, nini nini, ndio nikuje. At least nisikuje kama niko na kichwa bure, at least nikuje kama
Oh.
Sky. Mm.
niko na ka skill set kidogo
Yeah.
Yes.
kusaidia watu. But yeah, so that's how it happens.
Oh. Nini ilikubamba juu ya LD? Ilikuwa 'cause najua LD kuna kabaridi fulani, eh? So maybe hiyo kabaridi plus joto kwa umetoka England, hiyo ni sawa ama ilikuwa nini ilikubamba?
Hey. Yeah. Like LD ni kama tu UK but a bit hotter. But ilikuwa kitambo, yani nimezeeka. Saizi niko 35.
Yeah.
Mm.
Hiyo wakati nilikuwa 19 years. That's like how many years ago? 16 years ago. But I think I don't know, I always say, mi nasemanga like home is it's not a place, it's a feeling.
Yeah.
So unaweza feel uko home hata kama uko mbali sana na mahali ulizaliwa ama uliishi, nini nini.
Mm.
So I don't know, like because mimi nikitravel kabla hiyo ya kukuja Kenya that first time, ai, nikitravel hata kama ni 3 weeks lakini bila wazazi, ai, nakwanga homesick. Mi ni mama's boy, like mi ni mama's boy president.
Yeah. Yeah.
Ai, kuishi bila madhe ni shida.
Yeah.
Kukuja Kenya I was like, hey, iko tu sawa.
Mm.
Siku okay, napenda madhe, but siku miss ni nini.
Inakubamba.
I just, ilikuwa tu ka feeling, siwezi sema ni nini. But ilikuwa tu like nilifeel tu niko home.
Huyu msee unajua bado haja get through accent yako nina mbaba baya.
Ana scratch kichwa bado ama anafikiria ako zake.
Vichekiana na anaishi. Nini inakuwa?
No, ni vile na switch switch, eh? Because there's one thing kubonga juu hata nakumbuka nikiset up hapa nikamwambia hii mic ni unidirectional, akaniambia acha kizungu mingi.
Yeah. Yeah.
Sasa huyo anasema ati unidirectional. Hii ni university ama ni nini?
Yeah, unashinda ni gani?
Mi sielewi. Hey, ongea kisimple.
Na sasa like when you're switching, ukienda nini sa ukirudi ocha UK, like do you all notice maybe accent yako imechange?
So, okay,
Ya Kilami.
Yeah, the original one.
sasa yeah.
Yeah.
So inaweza kuwa hivi. Shida ya Swahili ama kuongea Swahili is unachanganya na Kizungu. Unajua kama unabonga French, ni French ama ni English.
Yeah, fluent. Yes.
Hakuna kuchanganya.
Yeah.
Sasa sisi tukiongea we can mix, like inaweza kuwa sentence moja umeongea Swahili, English, Swahili, English, like umemix mix.
Yes.
Zarusha taka Kikale na Kiluya hapo ndani.
Sasa hiyo ndio shida. Like kama unaongea mother tongue unaweza pata mtu like anaongea like lugha tatu kwa sentence moja.
Yeah.
Sasa obviously nikienda huko ndio nachanganya. Saa zingine unashindwa vile utasema, you're like unatafuta your word, like ai, nafaa kusema aje?
Ati nini nini? Nini? Unajipata unabonga kilami uko like nini?
Yeah, like nini sasa ni hii kitu kwa Kizungu ni nini? Na inapotea. Alafu pia kuna like okay, so of course nyinyi ni bilingual pia.
Yeah.
Kuna words I translate.
Yeah.
Like ukitaka kusema uko na wasiwasi, sasa wasiwasi kwa Kizungu ni nini? Hata kama kuna definition, I slap I inaweza kuwa the right word lakini I fit like wasiwasi itakuwa nini?
Oh, damn. Haingi. Haidonjo.
Confused.
Yeah.
Yes.
Inaweza kuwa confused or something, lakini wasiwasi na confusion si same.
Yeah. Yeah. Tension.
Nilikuwa na ka tension kiasi.
Nika tension. Ka
Hey, so
Yeah, but naelewa.
wasiwasi fulani. So I think yeah, na understand.
yeah, so ni ngumu. Na mimi okay, nikiwa huko nyinyi mnaweza sema nimerudi kwa accent ya Walami sasa, lakini wenye wa huko watasema, "Hey, unatoka wapi? Unatoka New Zealand ama South Africa or somewhere?" Like hao wanaweza sikia, but nyinyi utasema like, "Hey, mnasema nini tena?"
Si wenyewe tumenotice, mi na Ian, 'cause sisi pia I think in the process of kufanya podcast na kuinteract na watu, na notice kuna vitu unasema tu kaa sisi uko like huu msee ameanza kuwa moja wetu, unacheki ile like, but I guess
Yeah. Kama hiyo nini nini. Ati sijui what and what and what not. I think nini nini and what not, ndio.
yeah, kidogo.
So vile anaitoa tu naturally, it's like nini nini. Kajua
Yeah, na nini, na one of the things also stressika juu yake ni dishi. So sisi tukienda kwenyu tuna struggle na dishi, nyi mkikuja kwetu mna struggle. So dishi ilikuwaje? 'Cause umeenda kwa children's home, of course hakutakuwa na dishi za England, itakuwa ni hizi zetu.
Yeah.
So ilikuwaje?
Githeri githeri.
Nilikonda msee we.
Yeah.
Like that time pia like LD saizi huwezi compare na like 15 years ago. Like
Yeah.
Yes.
imechange sana.
Yeah.
Like back then hakuna restaurant unaweza jua. Like unajua like hii time like Java ilikuwa Nairobi, KFC ilikuwa na, hakuna kitu kama hiyo LD. Nika traditional tu ni like nini nini umesema tena. So it's like ai, nilikonda mazee. Sasa na ulikuwa si kuko Eldoret yenyewe, like ilikuwa ocha ya LD.
Oh yeah.
Sasa nilikuwa naenda town like once a week.
Mashinani, yeah. Yeah.
Hiyo once a week unaweza kula chipo, kitu kama hiyo. Lakini hey, for the rest of the week ilikuwa like ugali at least once a day, chapati ilikuwa once a week. Sasa siku ya chapati we ilikuwa nakula, naweza kula hata chapati 10 bila stress.
Una look forward, eh?
Juu like the rest of the time unakula tu ugali. Sijawahi kuwa nimeona omena. Nilishangaa hizi ni nini sasa unakula.
Yeah, uko najua omena?
Ah, sasa omena ni nini huko? Hakuna.
'Cause omena nilikam kunotice, I think kasiko wrong, si walami nyu itaga sardines ama?
Lakini at least sardines ni kubwa kiasi, but ay, una
Yeah, sardines ni ku sardines sasa basi sardines kwa Kijaka, Wajaka tunazitanga folo.
kitu unajua hizo omena zenye zimegrow kiasi.
Hizo tunazitanga folo. Unaweza karusha. Yeah.
Okay.
Ah, hapana, ai, siwezi kula omena mpaka saa hizi siwezi. Hiyo ndio imenishinda, nimekataa.
Na ushaendaga Kisumu katrai kukula? Kusikienda Kisumu?
Ah, siwezi hata jaribu kukula.
Zi try, try, try.
Hapa, ai, siwezi kudanganya.
Yeah.
Naweza kaa hapa, nitajaribu, sitawahi, nijikute.
Kwa nini zinakushtua vile zinakaa?
Sasa unakula chakula inakuangalia.
Oh, damn. Inakaa umeishi Kenya long enough.
'Cause sasa mimi unajua sasa si tunatoka mlima. Sasa nilikuwa naambiwa ati of course unajua kuna that to beef kidogo kidogo to Wajaka na Wakikuyu.
Yeah. Aha.
Sasa nilikuwa naambiwa ati nikula omena nisikunywe maji.
Na zitafufuka huko ndani.
Zitaanza kuswim.
Zitaanza kutembea. But funny thing, mother alikuwa anatupikia from
Zitaanza kuswim.
Omena.
way back, yeah. So sisi, I didn't grow up hating fish. Just ni kitu nilikuwa napata kwa plate maybe after 2 weeks ama after a month.
Yeah.
But sasa I just came to realize, sasa watu wa area yetu kama they had, unajua it's an acquired nini that iko na strong smell.
Yes.
Yeah, so wase wengi wakuwa na go for nini fish
Yeah.
That's why nimemwambia aende Kisumu, 'cause Kisumu akienda waga tunaeka maziwa.
regularly. Yeah.
Sio maziwa husaidia kukeep hiyo isikue too harsh, isikue bitter
Bitter. Oh.
Hapo nimekata.
na isikue but zi naelewa.
Haezi saidiwa, haezi saidiwa.
Haiwezi make.
Because kitu funny, hata reason imefanya nimekuuliza juu ya Kisumu, kuna boy wetu anaitwa Eric, anaitaga Eotwe. So Eotwe waga na podcast na niko sure naweza taka sana kuona podcast yako na yeye, 'cause yeye bonga Kilami, so itakuwa tricky 'cause yeye ni
Yeah.
Ako na kizungu mingi, yeah.
so alikuwa anasema ye mwenyewe alikuwa anaogopa omena till akaenda Kisumu, akaidishia huko, ndiye akasema for the first time alienjoy omena.
Itabidi tukue na translator.
That's why nilikuwa nasema when you go to the root place ile original inapikwa.
Yes.
But sasa ni dishi gani ilikubamba nini kwanza? So Kenya ilikuwa the first thing ilikubamba ni chapo, eh? Nini tena ilikubamba more than chapo?
Kwa chakula.
Yeah, kwa chakula yetu ya.
Okay, huko hizi madays ilikuwa tu chapo. But nowadays chapati iko sawa. Mi napenda ugali, by the way.
Yeah, sasa ushaizoea sasa.
Like, mi napenda ugali.
Ushaanza kuirusha juu.
Like saizi sijakula ugali tangu since when? Like imepita wiki. Naweza kuwa na hizi ka cravings nini, like
Kona withdraw.
Yeah.
hey. Mi nasema unajua unaweza shiba kwa pizza.
Yeah. Yeah.
Unaweza shiba kwa pizza na unaweza shiba kwa ugali.
Yeah.
Lakini kushiba kwa ugali si same na kushiba kwa pizza.
Yeah.
Unasikia tofauti. Lakini shida mimi enye unaweza ni enjoy, utasema ni chakula ya kamiti. Mi napenda ugali na dondo.
Oh, ugali na dondo. Oh, okay. Yeah.
Watu wanasema hii ni chakula ya high school ama chakula ya wapi?
Na hiyo ni high school.
Kwa sisi ni watu wa chapo, chapo dondo. Mi nikimpata na chapo, chapo dondo. But sasa majuzi nicheki unaanza kwenda gym. So mi sasa shida ni kitambi. So juu chapo dondo najua hiyo the amount of carbs hapo. So inabidi sasa nipunguze. So that's like one of the meals that I miss right now. Ni siwezi kudishi chapo dondo vile nilikuwa napendaga.
Lakini unaweza kula chapo, lakini bora usirarue mingi.
Basi unajua shida ya chapo ni ukiwekaga mtu katandika, msee najuaga pendi chapo ni huyu tu. Otherwise sisi wengine wote huyu tu ni mtu najuaga apendagi chapo.
Chapo na ugali.
Sijaelewa. Unasema hapendi chapo.
Hapendi chapo. Uni msee mtakuwa na chapo nini hivi, hata kumaliza moja kwake ni hard.
Yeah. Hata ugali. Yeah.
Sa hiyo mimi kuenda ile ya pili waga najistop. Niko so kuna
Hapo nimekwama. So like upendi chapo as in si favorite yako ama upendi?
No, yes, ukipika the aroma iko sawa.
Anza tu kutetea juu aroma ya chapati iko sawa.
Unacheki your smell iko sawa.
Lakini
But sitapitisha moja. Ugali, hata hii simu ni kubwa. Like I will take maybe this portion.
Yeah, huu ni msapere kabisa. Yaani ni
But sasa mimi waru.
ama mna tu enjoy.
Mimi waru. Hey, hey.
yeah.
Sasa waru sawa. Pia umetoka mlima tunaelewa.
Yeah.
Lakini hey, sijawahi meet Mkenya.
Yeah. I don't hate them, but I will go for, naweza enda chapo before I turn to ugali. Me, yeah.
Okay, maybe hata mimi. So unajua waru hata majuu, like okay, majuu ocha, waru ndio staple.
Yeah. Si ndio tu Irish potatoes.
Alafu yeah, si alafu iletwa na ancestors wenu.
Lakini ugali, hey.
But asante jo.
Yeah, asante kwa waru, eh?
Asanteni jo. Asante kwa waru jo.
Asante pia ya ugali hata kama upendi. Tutakuombea. Sisi Waluhya tutakuombea paka upende ugali.
Yes.
Ukianza kupata cravings jua tu maombi ya ugali inafanya.
Oh. But sasa huyu,
So kwanza hata yeah.
of course sasa nacheki vile anasifu fish ya side yao. Nimekula naye fish once.
But mukula fish ni vile tu
Ye nakula fish ni vile akuli na wewe.
yeah, unajua, umse you expect ati juu every time tunapatana na kula waru pia mi nafaa hapo na fish.
Niko like,
Fish ni expert buda.
pia omena
Ndio nasema anakula.
Hiyo lazima
kwa maziwa ni expert. But yeah.
lakini hii nini kitu bado sijaelewa, LD unaenda paje na hii accent ya Kiluhya? Like hii children's home, who was running the children's home, na kwani kuend up na accent ya Kikale? Because LD tuna expect kuja na Kikale.
Like Okay, directors ya hiyo NGO walikuwa wa US, hawaongei Swahili, wanaongea tu Kizungu ya mapua. Alafu kuna cheka tu. Si unajua kuna Kizungu alafu kuna Kizungu ya mapua.
Yeah, I know what I'm saying.
Eh?
Yeah, I understand.
I understand. So then there's all of the house parents were Kale. Watoto karibu wote walikuwa Kale. Mi nasema tu inaweza kuwa like vile unaweza changanya accent ya English na Swahili, labda ina create that effect ya Kiluya.
Ya Kiluya.
Tena when I was first learning Swahili, okay, niko na ndugu ya his anaishi UK but he's Nigerian.
Yes.
So we were always like imitating Nigerian movies.
Okay.
So I think maybe ukiongeza tu English, Swahili, accent ya Niger, ukimix yote, pengine inatoka kama Waluya, but kusema ukweli sijui, like I never knew.
You know.
Yeah, 'cause mi unajua nikikusikia the first time nilikusikia niliassume uko Bungoma, uko Busia, unacheki?
Yeah.
Yeah.
So vile umekaa unatuambia juu ya Eldin kwa zile za sasa, nika assume maybe ukiwa hapo ulienda up ukiwa best na Wochi, maybe wa hapo ama
Ati? Eh.
Yeah.
ulikuwa best na 'cause Waluya jo akametekio jo serious.
Mbona umesema Wochi? Kwani Wochi lazima kuwe Mluya? Ah, turudi huko. Hii ni hate speech.
Najua jo nisema hate speech. Yeah.
Kuna two words unafaa uongeze sasa kuwa complete Luhya.
Eh.
Ndiposa na kana kwamba.
Ndiposa.
Okay.
Rudia?
Kana kwamba.
Kana kwamba.
Kana kwamba, how would you translate it?
Kana kwamba like you know explaining that, therefore ama
It's like, yes. Yes. Yeah.
But kuna Swahili words Waluya pekee wanasema.
kana kwamba ni therefore.
Yeah, like
Like ni Swahili but huwezi pata kama Mjaa kama Mkale akisema. Kama hiyo ndiposa
It's not the usual Swahili words unaweza tumia.
ni Luhya Swahili.
Ni zile textbook, eh? Zile unapata kwa daro.
Yeah.
But sasa wale watu huongea Kiswahili sanifu, funny thing, ni Waluya.
Eh.
Kwa sababu huongea fluent.
Hata KCSE, KCPE utapata Western ndio wanashinda hata Coast.
Yes. Kwa hata akikoroga hivyo sikia kana kwamba ndiposa.
Eh. Yeah.
These are things.
Kana kwamba. Yeah, kana kwamba by the way, so therefore.
Yeah, kana kwamba.
I think kana kwamba inatumika ukitumia kwa sentence ndio nitakumbuka vile inatumikaga.
No. Ndiposa kana kwamba. Sasa kana kwamba inamaanisha.
Alafu unajua, hiyo time unafikiria jua kana kwamba imenikumbusha kitu moja. Majuzi tulikuwa, I don't know kama tulikuwa na wewe, but nakumbuka nikisema that kitu mu find interesting ni Waluya wakienda foreign countries au get your accent ya majuu haraka sana compared to the rest of us. Nikapatia na msanii anaitwa Buddha Blaze. Unajua Buddha Blaze? So alafu kulikuwa na msanii anaitwa Kijana wa Malwa, passed away,
Yeah.
Yeah.
but alikuwa na hiyo accent, like alikuwa na kizungu safi kabisa.
Yeah.
So it's interesting that unasema umekuja hivi na accent ya Brito, ukashikasha Kikale, ukaenda na accent ya Kiluya. So inaonyesha hii accent ya Kiluya na majuu iko kuna
Ni constant.
Iko somewhere.
ka straight line.
Kuna ka something.
Yeah.
Yeah, kuna ka straight line fulani.
Yeah.
So okay, nataka to go back to hii, like now the first 3 weeks. So of course kuna dishi, lazima uzoe dishi.
Yep.
And what about accommodation? Accommodation ilikuwaje?
Nilikuwa nalala tu kwa children's home.
Yeah.
Like nilikuwa na room yangu, bathroom yangu, jikoni yangu. But yeah, like I was just like looking after the
Choo ilikuwa ndani ya nyumba ama ilikuwa kale unaenda kusquat nje?
ndani ya nyumba.
Oh, at least walikuwa hakukuwa na ile culture shock serious.
Yeah. No. So it was crazy. Like okay, like hata UK nilikuwa nachunga watoto, so nimezoea watoto.
Yeah.
Hey, but hey, to go into a house there was like 19 kids at that time in that house.
Oh, okay.
Like, unajua like ni children's village, so kuna manyumba mingi, alafu kila nyumba iko na parents wao nini nini, alafu kuna big girls room, small girls, big boys, small boys. But it was crazy. Like literally, na unajua hao watoto wametoka different backgrounds.
Yes.
Wengine wametoka street, wengine wamekuwa na wazazi wao walikuwa si wazuri nini nini, mama walevi, whatever.
Abusive.
Ilikuwa crazy. Sasa umeenda like rich kid ya UK, alafu uko tu children's home, alafu una adapt, but nili adapt, ilikuwa fiti.
Yeah.
Alafu nilikataa kutoka, so
So your flight back to the UK, because mbeleni ukikuja ulikuwa unajua unakam kustay for how long?
3 months.
Kuna kam kustay for 3 months.
Yep. Yeah.
So ulirudi after 3 months. So ukiwa kwa hii flight back to the UK ulikuwa unajua naenda narudi.
Yeah, like nikitoka Kenya ilikuwa nimesha book flight ya kurudi.
Yeah.
Mpaka madhe alinikujia. Juu alisema kama sitamwendea anaweza kwama huko. So after 3 months alinikujia.
Kenya sasa.
Alikuja hapa, alikaa like one week ndio tulirudi pamoja. That was in like the March. Alafu nilirudi August. Tena nilirudi December.
Tena nilirudi August and then I moved in the March.
Oh. Yeah. So na nini, na madhi yako alijuaje juu ya hiyo children's home ambaye mwenye alikuwa shakujaga Kenya before?
So mwenye walianzisha hiyo children's home, kabla aanzishe hiyo children's home alikuwa kazi UK.
Okay.
Alikuwa anafanya project UK. So kwa hiyo project father alikuwa chairman ya board yake.
Oh.
So tulijuana tu hata kabla waanze hiyo children's home. So then vile walianza, like, "Oh, by the way, unaweza?"
Uzaende usaidie.
Yeah. So hey, ni kama walinitupa kwa children's home bana.
Chukua another child. Yes.
Yeah.
Yes.
'Cause, nini, kwani kejani mlikuwa ngapi huko, like watoi?
Wapi? Home.
Yeah, yes, home.
Tuko boys wa ine.
Wanne.
Yeah.
Au wengine wote ni Brito damu, wetu ndio vile.
So kuna huyu mmoja Niger, but sasa ako na dual, ako Nigerian citizenship, UK citizenship, alafu the other two are British.
Yeah.
Yeah.
Oh, ana shughuli na nini.
Wamekuja tu kuvisit. Okay, the Nigerian one has not visited. Au wali wamevisit. Hata niko na macousin sisters wamevisit. Mwingine anakuja tena Oktoba kutembelea.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu nasema huko nini, mkiwa Brito ulikuwaga ni babi fulani, wewe ulikuwa ni soft life, eh?
We. Okay, hata saizi napenda soft life.
Yeah.
But yeah, like siwezi sema ati nili struggle ama nini nini.
Yeah, yani uli grow up ki soft life kabisa. Yeah.
Father ako na business yake, ni business kubwa kiasi. Nilisomea group of schools hata kama sikupenda shule. Unadropiwa na, I always say like ukiona Range Rover Kenya unashtuka. Range Rover UK ni kama tu ka Probox or something like
Fielder.
Yeah. Ziko kwa wingi.
like kila gari ni Range Rover, alafu ingine, alafu Range Rover tena. But yeah, lo, ninaweza sijui nisema aje, nilikuwa very blessed because unajua like maisha ya majuu, so hata kuna Wakenya wameenda majuu wanahangaika huko,
Yeah.
Yeah.
si rahisi vile wanafikiria. So maisha yangu ya majuu ilikuwa soft life, but si kila mtu mwenye ako huko majuu ni soft life.
Yeah. Ah, hiyo si tunajua.
Yeah, but mi nilikuwa spoiled.
Kule.
Hey. Nikifikiria like now that my kids are getting bigger, I'm like, hey, nitaanza kufanya hizi vitu father alifanya kwa, ai, sifiki bei, sifiki bei.
Yeah.
Yeah, like mi nilikuwa like 17, niligiftiwa gari, kitu kama hiyo.
Yeah.
I'm like, ai, ati nipea mtoto gari, ai, najikute, ah, baba, ah, ah. Hata kama badada alinipea, ah, nyinyi mujipange.
Yeah. Wakitaka hivyo ende Grand Buddha.
Afadhali, si ndio? So bado ako.
Eh, eh.
Wacha babu acheze kiyeye.
Ilikuwa ndege gani?
Ha?
Ilikuwa which car?
Ilikuwa Fiat. Fiat haikwangi hapa sana sana, haikwangi hapa, but ilikuwa Fiat mpya, like mpya, like straight from the showroom.
Yeah, zinakuwaga less sana.
Yeah.
Alafu kuna mimi, I think nilicrash within the first week. Ilikuwa na kadent yake. But yeah.
Yeah.
So mjuni
But sasa unajua nini? Naitwa Range. Range ambayo inafanyaga mademu wanavua ngoza haraka jo.
wana Fiat.
Inafanya na Fiat.
Wana Fiat.
Hujasema vizuri, hata nisicheke. Hata V8, like V8, ai, V8 si common huko majuu, lakini hapa, ai, ukiona V8, ah, we ni mutu.
Inafanya na Fiat. Yeah. Yeah. Swaga na hizo.
Ukiona V8 home, you're like, hata you can't even notice.
Yeah. 'Cause hizo ndio zile vitu niko surely Kenya ukaanza kuzoea the fact kuita gari V8, 'cause hiyo nyewe muitagi gari hivyo, si ndio?
No.
Yeah, alafu pia nini tena swaga nayo, mathri zote tunaziita Nissan. Unachiki tu Total iko tu ni logo ya Toyota, lakini tunaita Nissan.
Yeah.
Inanisa.
But kitu nimenotice is kuna gari Kenya utawaipata mahali ingine, like Probox
Iko tu Kenya tu. Ni Kenya na Japan.
labda, like sijui
Yeah.
Niko sure hata iko street ya Japan.
like it's like wana manufacture tu, wanatuma tu hapa.
Inatokanga tu kwa factory. Yeah.
Hata Fielder sijawahi
Hizi karatu kaka Japan.
Kako?
ona Fielder, sijawahi ona Fielder UK.
Yeah. Yeah. Oh.
Hata Mark X.
Yeah.
Mark X, eh?
I'm like, easy, lakini Kenya like sijui hata gari ya white.
Iko kwa wingi.
Ai, kupata white car in the UK ni rare sana. Hapa ni kama kila gari ni white. So Vitz, by the way,
Na Vitz.
Vitu I think mnazitaga town car.
Demio unaweza pata, Demio unaweza pata, lakini Vitz pia, hata hizi za
Na ka Honda Fit. Yeah, I think mnazitaga town cars. Hizo ndogo, si ndio? Akina Vitz na hizi zile si hutumia kaa taxi ama, because I think nikiwatch ilikuwa ni Top Gear.
Nasikia mkibonga, 'cause najua kama mnakuwaga na story fulani ya kuingia na gari kubwa tao unalipa extra, like kudrive hizi marange.
Yeah.
Ni si kuna kitu mtu lipa extra, ni parking ama nini? What do you pay extra? Ama hiyo ni US?
Ah, labda US.
Yeah.
No, sisi hatulipi. Ah, no, that must be the US. Ay, sijaenda US for a long time. Kabla nikuja, ay, ni kama vile nimekuja Kenya, nyota ya US imeenda. Maanake ay, imekaa.
Hata naona ukinyimwa visa sasa.
Hey, wasijaribu. Lakini uzuri sisi, unajua na British passport hata you don't need
I know.
Ni uingia tu.
ni kama unataka tu ETA, like unajaza tu, unasema unakuja.
Yeah. Ni allies, eh?
Yeah.
Hao ni allies wenu.
Wanasema our deep allies,
Yes.
Yeah.
our good friends.
Mm.
Nakwanga hivyo.
Alafu sasa nini, kuna vitu zingine zile mtu akiwa Mkenya hanotisigi that tunazifanya, but mtu wa majuu. So one of the things nilinotice, kuna time nilikuwa nacheki Oprah akibonga juu ya vile alienda Ghana. So one of the things alikuwa na do ni watu wakisikiza story wanasema eh, ehe, eh, eh. So mi nilikuwa nafikiriaga it's a worldwide thing. So nacheki
Endelea tu.
so kuna hiyo. Alafu nini tena nikakam kunotice majuzi that pia ikwagi hiyo pia si worldwide, si ndio?
Mm. Na.
Like okay, kwangu, okay, mi niko na background interesting kidogo, so wazazi wote ni white,
Yeah.
Mm.
but madhe anatoka Caribbean, so kuna za tabia kidogo ziko.
Yeah, oh, okay.
So okay, si kama Caribbean it's polite to click, but si kama hivi, like ukiklikia mtu ni kama hey, ni kama umewatusi vibaya.
Mm. Mm.
So like mimi kuclick, mi naweza click hata kama nikifanya makosa, I'll click. Si kama nakuklikia,
Mm.
Yes, naelewa.
but nita click. Hey, nikianza, watu walikuwa wanashtuka, like, "Did you just click?"
Mm.
And I'm like, eh. Ama like sisi tunasema to kiss your lips, like hiyo ya sisi tunasema kusonya.
Mm.
Ni kusonya ama like hiyo.
Na. Yo mschu.
Eh, oh, hiyo, eh.
Eh.
Mschu. Mm.
So that pia, so mi nilikuwa nafanya tayari, but sasa meaning ndio tofauti kidogo.
But walami kabisa, like kama bro wako Buda au afanyagi hivyo, si ndio?
Ah, no, haiwezi.
It's not a thing.
Labda huyu wanaija anafanyanga. Then
But siwezi tuseme tunacheza futa nikanyage Rooney hawezi do hivyo, si ndio? Si ndio? Haiko kwa
aya, haiwezi, haiwezi,
Baba Kai.
hiyo ndio kitu nijua nilishtuka sana, 'cause sisi tukigrow up
haiwezi.
Yeah.
tunajuaga after the fact that it's called clicking, tuna assume since ni kuclick, una assume it's worldwide, like it's nini jo,
Mm. Ah. Mm. Okay.
nini eh.
Ile nilifind interesting ni yani. Sikia vile unasema yani.
Yeah.
That's Yemen.
Ah, sure.
Yeah.
Yeah, nilikuwa na watch.
Uongo.
No, nilikuwa na watch stuff fulani about now after they captured Bin Laden.
Hii si yetu.
They went for some other guy, some radical guys, sijui alikuwa hizo side za Yemen. And then now si unajua una nafuata Al Jazeera. No, I don't know who did the documentary. Sijui kama ni History Channel, one of nini. But sasa si anabonga alafu ana explain. Anabonga ana explain. Then in the middle anasema yani na the context at which inatumika the same way tunatumianga.
Lakini si unajua like Swahili ni mix ya Arabic, Swahili ya the Swahili tribe, alafu kuna words zingine.
Yes. Yeah, exactly. Yeah.
So like hata ukienda like Egypt, like nilienda Egypt some years ago and I'm like, "Ai, nasikia sio words
Yes.
Kuna vitu naelewa.
like moja mbili."
Kwa hiyo nasikianga hii yetu na Yemen, you guy, zinakuanga ni kama you notice a lot of words zenye ziko huko.
Yeah. Kumbe tuko international na hatujui.
Yeah.
Lakini kitu
Yeah, man.
Yeah.
funny nimewahi notice ilikuwa like nimekuwa nimeishi hapo for a while. It was like around 5 years ago, 7 years ago.
Yeah.
Nikawatch Star Wars. You know, like Star Wars the movie, hizi
Yeah.
Yeah.
za kitambo, si hizi mpya. You know, one of the alien languages wanaongea Kikuyu.
Yeah?
Yeah.
Eh, endo watch, like si ati anaongea kama Mkikuyu, anaongea Kikuyu.
Mm.
Like plane ina crash naanza ngai, like I'm like, of course mi sielewi like sielewi Kikuyu, but I'm like, I was watching that movie, I'm like, huyu
Okay. Hey, Gachagua hajasikia hiyo.
Yeah, sina.
alien anaongea Kikuyu. Nitatafuta hiyo movie
What?
Anasema Star Wars ni watu wa mlima.
nikutumie.
Eh.
Ati kana kaile nikanasema gaifa.
Ah. Hiyo na nilikuicheki.
Wakikuyu wako, Wakenya wako international, Wakuyu sasa wako intergalactical.
Mother.
Kuna alien kwa movie anaongea Kikuyu.
Wako. Yeah.
Wasu.
So alafu nini nilikuwa chiki story fulani ati before ukuje Kenya ulikuwa model, ah?
So like nikiwa UK ilikuwa niko kwa hiyo, nilikuwa like nimeanza modeling, ilikuwa natafuta acting, hata nilikuwa audition stages ya reality TV fulani, ya a new reality TV show for there, nini nini.
Yeah.
Nitaacha kusema nini nini sasa unanimake self conscious.
Iko nene.
Lenga hu alien.
Iko nini nini. So and then basically vile nilikuja Kenya, those 3 months nilisahau yote. I was just like, ah, wacha ikae, nimebadilisha sasa.
Yeah.
Hata vile nilienda UK, nilienda niliqualify as a psychological counselor. Nilisahau hizi stories, alafu just like it's so weird. So like nili give up all of that modeling, acting, whatever. Alafu now like what, 10 years later, 12 years later, sasa hizi modeling, acting, reality TV inanitafuta sasa.
Yeah.
So it's like imekuja full circle.
Oh, okay.
Unamaanisha nini nakutafuta? Sasa unasemaje zinakutafuta tena like
So as in like vile nilikuwa UK, ilikuwa nafuata kazi ya modeling, acting, reality TV for example.
Yes.
Nimesema DV, reality TV.
Mm. Mm.
Yeah.
And then so of course nilifanya kazi kwa NGO nini nini mpaka nilianzisha yangu. And then vile sasa nimeenda viral ilikuwa 2020, 2021.
Yeah.
But since then, like for example, Tribal Chic, it's like one of the biggest fashion shows in Kenya. I've modeled for them twice.
Oh.
I've opened and closed it,
Okay.
Mm.
which in modeling ukiopen ama ukiclose,
We ndio mwenyewe.
The big, and the OG hapo, yeah.
ndio power. Reality TV, nimekuwa cast on Real Housewives of Nairobi, not as a wife obviously.
Mm.
Mi si bibi ya mutu, usianze.
The fake one.
And then acting pia, like in the last like 6 months I've acted in three different projects.
Oh, okay.
Yeah. One international, one local, no, two local, one international.
Oh, hiyo international uko na bonga Kiswa bado ama sasa unachapa kilami sasa?
Ah, ni ya wazungu hiyo.
Yeah.
Ni anaitwa, nimesign NDA, hata sikubali kusema, but ni ya international, itato I think like next year.
Mm. Mm.
Alafu kuna hiyo ni series.
Movie ama series?
Okay.
Yeah.
Ni series ya inaproduciwa na Paramount.
Ah, okay.
Alafu kwa local nimefanya, kuna movie fulani inafaa kutoka in the next few weeks. It's about Mau Mau, nini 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 nini
So
Mm.
tena.
we ni kamkoloni fulani unatudhulumu.
Ilibidi nirudi kilami.
Beberu. Yeah.
Alafu pia tumerecord like six episodes na akina Phil na Abel. Kuna series ina come up.
Oh, watu wetu, 'cause kitu fani ni vile umebonga juu ya acting, the first thing we come to kwa mind yangu ni Abel na Phil.
Ah, okay, big up. Shout out to them. Yeah.
Like that's how much ase wawili wameshikilia industry.
Yeah. Ay, wako poa. Yeah, so kuna project we're working on. We've filmed the first half of season one. At least it's okay. It's not like I'm the main character. Kuna mains. There's probably around three or four main characters, but I'm one of the mains.
Yes. Okay.
Mm.
Hey, but kulearn script kwa Swahili, baba. Hey.
Mm.
Oh, so uko hapo unatandika
Mm.
Hey.
Kiswa mbaya.
Yeah. Like when like okay, ni kitu moja kuongea Swahili, lakini kulearn a script in a foreign language, we inakuanga ngori.
Oh, yeah.
Mm.
Lakini tulichapa.
Oh, okay. So hii pia, so saizi we ni a certified psychological counselor.
Yeah.
So psychological counselor na therapist kuna tofauti ama ni the same?
So ina depend uko wapi. So basically there's like is it four? Kuna psychology, psychotherapy, psychiatry, counselor.
Yes.
So psychiatry is purely medical. Psychology is kind of more theory.
Yes.
Counseling is purely person based. Alafu psychotherapy is kind of a mix of psychiatry and counseling. Yeah. So in the UK, I would be a counselor.
Yes.
But then here, watu wamezoea kusema like psychological counselor. But it's the same thing.
Mm.
So difference hiyo na therapist ama therapist.
So therapist, unajua therapist anaweza kuwa physical therapist, psychological therapist, nini nini.
Difference ni Okay, mi namaanisha psychological.
So yeah, so no, a counselor is a therapist
Psychiatric.
Oh, okay.
that deals with the mind or the person. So ni same.
Yeah. Afu nini kumotivate Kustudy psychology?
Ah, okay, like, okay, ni kitu yenye, okay, nilikuwa encouraged kufanya. Alafu kitu na mimi, like the way my brain works is najua kuelewa watu na kudissect kind of akili ya mtu.
Yeah.
Na unajua hiyo, that's why hata comedy lazima uelewe watu, ujue vile akili ya mtu inafanya, alafu unapiga jokes.
Yeah.
Yes.
Me always say to be a counselor, a comedian or a bully, it's the same skill set. Ni vile tu una the what, kwa Kizungu ni nini hata Swahili sijui, the way that you use it ndio different.
Yeah.
Counselor unaelewa mtu, so unamwongelesha. Bully unaelewa mtu, so una break down.
Yes.
Comedy unaelewa watu, so unawachekesha.
Oh, okay.
Yeah.
Ina make sense, eh? Yeah. Alafu kwanza nini kitu moja sijakuuliza ni nyu filaje majuzi kuna dem fulani anaitwa Shiksha Arora alikuwa nabonga juu ya hiyo katika sana akisikiza radio station za Kenya, alafu asikie accent za majuu. So wewe kama msee wa majuu ukisikiza hizo ma accent, like ukisikiza ka Capital FM hivi alafu sikia
Like wakiongea Kizungu.
na accent zenyu, wewe feel aje? Kama are we faking it ama una feel we are doing it the right way?
Okay.
Ama should we be proud of our accent?
Like South Africa.
'Cause niko sure ukienda South Africa wale wanasemaga na accent yao kabisa, waga wameshikilia Nigeria pia.
Yeah. Mi sijui mambo ya radio station, but I think, okay, the radio host that I listen to, sioni kama wanatwang sana, but like labda kwa news ndio sasa, but hata kwa Swahili, like hata wakitaja news kwa Swahili, hii si
Yeah.
Yeah.
vile watu wanaongea. Like unajua kuna ka specific like vile wanaongea, so I think it's just training yao or something. But mi naona like Mwalimu Rachel, for example, vile anaongea kama ako on air na vile ukiongea na yeye in person ni hivyo tu, ni si different.
Yeah. Yeah, the same. Yes. Yeah, alafu huyo anabonga Kenyanese, anabonga kama Mkenya.
Yeah. So I think, okay.
So hiyo ndio kubamba ile time tunabonga kama Kenya.
Lakini mwenye anatwang sana ni huyu best yangu Larry. Hey, Larry anaongea Kizungu.
Oh, Larry Madowo.
Ni job jo.
We.
Ilibidi nasikia ati vile alienda CNN, eh.
Niko sure sahi akiwa kwa noma, niko sure Larry akiwa kwa noma anaweza kuwa kama huyo nini, alien wa Star Wars.
Kaiba.
But Larry sasa, so I think sijui ni vile ako international ama so yeye anaongea Kizungu kunishinda bana.
Ni job.
We. Hey, wezi jua hata natoka Kenya. Lakini tunakupenda Larry. But
Wewe mwenyewe uko pale uko. Hiyo time ndio unakubali wewe ni Mlami Mwitu, eh?
Haya ndio Mlami Mwitu.
Eh. Oh, okay.
Ah, okay. But hiyo ni hustle jo.
but
Hiyo yake unajua sasa now working for hiyo nini CNN, eh?
lakini Larry anaongea hivyo hata kama uko na yeye tu personal.
Lazima
Hii ndio accent yake, si ati anajifanya.
Mlipatana wapi kwani?
Naweza taka kusikia watu wawili wakibonga.
Tulipatana wapi? Online, alafu tulipatana LD, alikuwa na cover story fulani ya Faith. Sasa tulikuwa tunaongea tu ki DM nini nini, alafu alikuja kustar, I think ilikuwa Faith ama Eliud. So tulipatana, alafu it was like, aya, wacha tukule dinner nini nini. Yeye alikuwa na timu yake, mimi nilikuwa na timu yangu. Alafu alikuwa na stay Eka. Sasa mi najua, so tunapatana Eka, right? Like, ay, sawa. Kijana ya CNN ana Dubai sasa. Ai, tumefika huko, it's like, aya, kibanda ya karibu ni wapi?
Kibombe.
I'm like, sasa tulimpeleka kwa mtaa.
Una shida gani hizi?
Tulipeleka Larry kwa mtaa, anaitwa Mwanzo LD.
Eh.
Kwa Madhi.
Eh.
I'm like,
Hii pesa ya CNN haitoki.
uko na pesa ya CNN na tunaenda kibanda, hii ni nini?
Eh.
But ilikuwa fun by the way.
So mlidishi nini huko?
Mi nilikuwa ugali dondo yangu.
Oh.
Yeye sijui alikula nini.
Na wewe ndio ulilipia ugali donda kama at least alisimamia. At least alisema kuleni CNN.
Hey, nakumbuka kweli. Lakini nadhani nililipa juu alikuwa kwa, unajua ni kwa, like, ni kwa base yetu. But so nadhani nililipa lakini sikumbuki.
Na wewe ulikuwa unafikiri ni hapo eka.
At least.
Ulimpeleka kibandaski.
Starter, main, dessert, ka drink.
Yeah.
Hey, Larry.
Kashangaa.
Tumeenda kibanda. Sawa tu. Nitafika bei ya eka soon.
Eh. Alafu nini, so hii kutrain kama counselor imekusaidiaje kuwork kwa like, ama ilikusaidiaje kuwork kwa children's home?
So kwa hii children's home vile niliqualify, nilikuwa counselor kwa hiyo NGO for like 2 years. Alafu nilianzisha NGO yangu. So in my NGO, I'm not a counselor, but I use counseling skills. Unajua kukuwa counselor, Ufai kukuwa na prior knowledge ya mwenye unaongea na yeye, unaongea tu once a week for one hour, nini nini, so haiwezi. So now, okay, natumia tu counseling skills, but si kama niko, I'm not a practicing counselor.
Oh. Okay.
Juu hey, kukua hey, wewe, kusikiza tu shit ya watu kila saa, hey.
Anajua after that pia they need therapy.
Eh?
Ukisikiza shida za watu sana pia wao sometimes wanaendanga therapy
Yeah. No,
We mwenyewe
ya
like, yeah,
mental counselor.
kurudi back to
no, but ni lazima, by the way.
yeah.
As a counselor, if you, I think it's in the UK, it's for every 10 hours of counseling, you have to have 1 hour of counseling.
We mwenyewe 'cause unasikiaga shida za watu jo.
Ni lazima.
Unajiita kwa mkutano like now, because I
Yeah.
Oh.
asked a friend of mine, kwa namuuliza, now you're a psychiatrist, what's the difference between a psychologist and a, kaniambia psychiatrist, they cannot prescribe medicine.
The other way around.
The psychologist cannot can.
Psychologists cannot, psychiatrists can.
Oh yes.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Hey, no, hey, kusikiza shida ya watu ina, anaitwa, hii sasa ni kizungu kali, anaitwa vicarious trauma. So it's like you're getting second hand trauma. Juu ya trauma ya watu wengine unajitraumatize.
Oh.
Yeah.
Okay. Na kusa nini, kitu moja sijakuuliza pia, siku za kwanza si tulikustress sana 'cause sijuaga kila mlami ako na kakitu jo iko na mukuchu, si tulikusumbua siku za kwanza, kalikuwa kanaendaje?
Hey, siku za kwanza ama mpaka saa hii?
Mpaka saizi jo, saizi unafaa tu kubonga na hiyo accent wajue huyu.
Kama uko kwa simu iko sawa, lakini mtu akipull up, they're like, "Hey, ni wewe na like if you kama una book Uber, for example, una book, umeongea na wao kwa simu, umebonga kisheng, nini nini, alafu hata wanaweza kupita like, "Sija kuona."
Yeah. Yeah.
I'm like, "Do you mean mnipita?" But okay, hey, inakwanga, but si una deal tu nayo.
Una deal tu nayo.
Kama una sema tu hauna, kama mtu anakuamini ama wanasema unadanganya, si ni sawa tu.
Yeah.
Yes. Because hata sorry, nimekumbukana kwamba is as if, as if, and ndiposa, I think hence.
Kwani oh, yeah, si.
Okay.
Yes, now.
So ndiposa naweza kwa therefore.
Yeah.
Yes. Yeah.
Ndiposa.
Yeah.
Oh, okay. So nini, kwani kwa Uber umejisevaje? Si anafaa kuona hujaandika Mlami Mwitu. Umeandikaje?
Sasa, but nowadays hii ndio ilikuwa tunaongea like, okay, kabla ni trend, nilikuwa watu walikuwa wananisengenya kila saa, lakini sasa vile watu wanakujua, like wanajua ni wewe, so hata like nowadays, so before it was like Uber anaweza kupita, nowadays it's like wanakuona like, "Ah, kumbe ni wewe," juu wamekuona kwa mtandao, nini nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
But yeah, but hata kusengenya si ni sawa tu. Si mi na watu wananisengenya, mi nanyamaza tu, nasikia yote mpaka story ishe.
Unasikiza tu.
Alafu kama ninasikia kama kuko mbaya, ninaweza wabom na line moja ama
Oh, kabla uishie.
ni left tu.
Okay. Alafu sasa hii jina Mlami Mwitu ili kama paje?
Jina, so ni jina tu nilipewa, like literally vile nilitrend the first time, kila mtu alikuwa na comment, "Ai, kwani huyu ni Mluya? Kwani huyu ni Mlami Mwitu?" Nini nini, mpaka niliuliza mtu, I'm like, "Ai, Mlami Mwitu ina mean nini?"
Oh. Yeah.
Because mzungu mwitu niliget ni mzungu, but mlami hata sikuko nimewaisikia.
Yes. Yeah.
So nili come up to, so like vile nilitrend, nilipewa hiyo jina Mlami Mwitu, jina ya Wanyonyi, Mzungu Mluya and all of that.
Na hii time yote unashindwa hii Kiluya imetoka wapi?
All right, kweli.
Hata sijui, ni kama I mean, nimerogwa tu, tukubali tu nilirogwa na Waluya.
Yeah. Hiyo video ya kwanza kugo viral ulikuwa na do? Au ulikuwa unabonga juu ya nini?
Ilikuwa na joke na watu, ilikuwa nasema like watu like, ilikuwa nasema nini, ilikuwa kusema understandingi na kuunderstandanga, so ilikuwa nafundisha watu vibaya but on purpose.
Yes.
Ilikuwa nasema like kuongea Kiswahili sanifu ufai kusema ujaelewa, unafaa kusema uja understandanga.
Oh.
After that, like kuweka like anga ama ingi kwa word, sikujua ni ya Waluya.
Yes.
Mi nilijua tu ni kitu yenye Waswahili wanafanya.
Oh, ilikuwa ile yes.
Kiasi hata sisi story si understandingi.
Yeah.
Msanii anaweza isema. Haukuwa na standanga. Kustandanga ndio sijaisikia.
Yeah.
Hey, but ilikuwa, hey, kuanzisha hiyo
I think ilikuwa era ya nini, vindu vikolapsanga na vichenjanga.
vitu vimechenjanga.
Vitu vichenjanga.
Kuna time watu wali na vindu
Yeah.
Oh, vindu vichenjanga.
vikolapsanga.
Yeah.
Things collapse.
Hey, but hey, it was mad. Like nilipost hiyo video, I think on a Friday. Okay, weekend ilipata I think maybe like 1,000 likes, nini nini, but so it was big but nothing big, like nothing crazy. Niliingia gym Monday morning, niliacha simu kwa locker.
Alafu I always say like niliingia gym kama mtu ya kawaida, nilitoka kama kila mtu alinijua. Like literally within those 2 hours, like ilikuwa imepostiwa na Tuko, Mpasho, like Ghafla, like everything.
Oh.
Like the first time I noticed I was coming out of the gym, kuna mtu aliwhisper kando yangu. He was like, "So ni huyu amepost?" Like nilisikia and I'm like, tangu hiyo day maisha ijawahi kuwa same.
Yeah.
Mi nilijua
Hata tangu hiyo day.
No?
like I just thought, mi nilijua tu like, kutrend, so itakuwa tu ka 2 weeks hivi,
Yeah.
Yeah.
maisha itarudi normal.
Wasahau.
Alafu 2 weeks, 2 months, 2 years. Sasa I think that video was like 2001.
So hiyo time kwani ukipost ulipost kama Elliot Berry ama ulipost 'cause haukuwa unaitwa Mlami Mwitu by your time?
Yeah. Ai, kwani unajua jina ya ukweli? Ai, huyu mfanya research.
Jina.
Huyu ni DCI, anajua jina ya ukweli.
Jina ya M-Pesa.
Hey, anajua nitumia M-Pesa ama amefanya hiyo ka cancel. No, so I think yeah, I guess hata sijui account ilikuwa aje that time. That time we nimesema Kiluhya tena, that time.
Yes, nakwambia tu wewe ni Mluhya tu.
Yeah.
Ni sawa tu, nimekubali.
Wewe tu wewe ni vitu vichenjana.
Hata kwa mafootball jerseys naandika Wanyonyi.
Tulichekige.
So yeah, like it's just, yeah, like tangu hiyo time imekuwa tu we life ili change, privacy ilienda, kila mahali unaenda watu wanakujua. But at least sijawahi kuwa na any negative experience vile or anything. At least mi ni msee wa watu, so
I think that's one of the things ile sijui wewe unaionagaje, but kuna time tulikuwa na boy fulani hapa, tulikuwa nafanya na yeye interview, alafu alikuwa anabonga, I think alianza kubonga mbaya juu ya people from other countries, alafu tukamwambia like one of the things mupenda juu ya Kenya, it's one of the few countries in the world where we never treat foreigners in a bad way, wakuwe African, wakuwe si African, inakuwaga like it's a very welcoming thing that we have. Do you feel the same ama mi ndio nikiwa ndani na feel ni kama we don't discriminate?
Okay, si sana. I think kila mahali unaenda lazima kuna ka difference nini nini.
Yeah.
But kenye mi nasema, I think even if you look at the video zangu zenye zina trend, ni mimi nikiongea vibaya ya wazungu wenzangu.
Yeah. Oh.
Una get, like I think it's like that's what watu wana enjoy, because it's like, ai, ama mi nasema vile nyinyi munafikiria, lakini huwezi sema.
Yeah.
Juu mi naongea, it's like
Oh.
Kwa like the devil's advocate.
it's like mi like video zangu inaweza anza like shida ya wazungu ni, alafu watu wanashangaa sasa wewe.
Na wewe ni Mlami.
Like so I think that's why hata ni funny, because it's like mi ni mzungu, but I guess I think like a Kenyan or something like that.
Yeah. So kwanza nini hata sijakuuliza, majuzi kulikuwa na hiyo protest ilikuwa huko back home kwako, uliona ya Tommy Robinson?
Yeah. Yeah, niliona. Ilikuwa nimeshafika hapa, lakini nimeona.
Yeah.
Ni weird, like mi nashangaa, like I think vile politics iko saizi hata Kenya. Unafikiri unaweza jua mtu ama unajua kitu, alafu unashangaa like umeona beshte yako amepost kitu yenye sasa ni opposite na mwenye like na vile wewe una believe.
Yes. Unamjua.
So yeah, like kuna hizi protest, hata hiyo shooting ya Charlie Kirk,
Yeah.
so aliassassinatiwa juzi. So like you find yourself even within families or like friendship groups, you're like you have completely like different opinions.
Ewe Chali uko na mchukuaje? Ni Chali mpoa ama ni Chali mbaya?
Tusifai kucheka, amekufa.
Yeah.
Like okay, wacha nikuwe careful juu sitaki kupea watu headline. What I can say is, hii sasa ni kizungu ingine kali.
Yeah.
He didn't get what he deserved, but he got what he thought other people deserved.
Ooh, damn.
No.
For example, mi siwezi sema mtu anadeserve kuassassinatiwa ama kushutiwa.
Okay. Yeah, I get.
And yet, ye mwenyewe amesema, you know, it's worth the risk of innocent people dying of gun violence in order we have our guns.
Yeah, ndio kuwe na yes.
Una get? So it's like, sasa baba, siko ubaya, lakini it's like, you know, wanasema, there's that thing that says like people die on their mountain. You know, when you're fighting for something, alafu paka inaweza kuwa, lakini it's like I guess like literally, like see, he said it's worth it.
Yes. Yes, you die on your mountain.
Sasa ni vile tu akufikiria inaweza kuwa yeye.
Yeah.
But all of his opinion, okay, inakwanga ngumu. Mi ni Mkristo, but I'm very liberal compared to like most Christian, you know, like most
Yes.
You're not staunch.
Christians are like, Like I'm staunch, mi na Yesu tuko bumper to bumper, like mi nabonga na ye daily, nini nini, but then ukiangalia like vitu zingine ya Wakristo, you're like, hey.
Hii ni gani hizi?
Hey, so like yeye, I think most of the things he would say, I would disagree with him on almost everything, but siwezi sema mtu anafaa kukufa.
So hiyo ni kitu moja nilikuwa nataka kujua. We ukisikiza hizi post zake, ulikuwa na feel aje? 'Cause ulikuwa na feel ni racist ama ulikuwa na feel ni mse wa kawaida ukicheki hizo mapost zake, especially akibonga juu ya minorities?
Yeah.
What nini kwenda come through mind yako we kama Mlami, na kwa nini?
Mi ninaweza sema yeye ni killer ist, so racist, misogynist, like kuna zingine like like alikuwa tu okay, kuna word sisi wazungu tunapenda kutumia, lakini ni matusi mbaya na amekufa, so
Mayeast zote.
Gani?
siwezi tumia, siwezi.
Tumie hapa ni iko nene, tutaelewa.
Hii ni trend.
Niandikie niseme.
So hata nikiandika hiyo like, siwezi sema. He was just okay, amekufa, but he was just not a very nice individual.
But unajua nini, 'cause reason nafanya na kuuliza hivyo, mimi mwenyewe nimekosana kwa, yani kuna maiko nini fans kadhaa wamepigana na mimi sana wakisema nilimisunderstand, but mi believe in ile kitu ya when someone shows you who they are, believe them.
Believe them.
Acheki. So kuna wase wanatry kujustify ati akibonga juu ya DEI, because I think the main issue ni DEI.
Yeah, like,
So wewe ni Mlami, si ndio?
yeah.
We kama Mlami ukiwa England au ukiwa US na ucheki a black pilot, will you doubt if they are qualified?
Si, hii ndio nasema, like watu wanasema hakukuwa racist, and yet alisema black women are not as they are not as clever as white people.
We ni Mlami, utadoubt? Ana brain processing power. Yeah.
Amesema akiona pilot ya ndege yake akiwa Mwafrika ata think twice kabla aboard. Like sasa kama hii si racist, alafu wanasema, "Ah, you have taken it out of context."
Kwa which context?
Yeah.
Uki watch the full clip, it's even worse.
It's even worse.
Ina get worse. Like bro, I
Mi hata ni wale walikuwa na upload, because there's this, unajua sana sana alikuwa na aliget fame juu hizi makampas zenye alikuwa anafanya, matua zake.
yeah.
So there's this guy who's queer and he was black, alikuwa anasema ye akiwalk kwa hizo kwa compound kwa kole, alikuwa anaitwa hizo ma N-word, alafu anaambiwa I would naweza kushika, alafu naweza kuna jisi the R word now.
Okay.
So immediate response ya kaka alisema, "You are a liar." Nacheki. So for zile hakuwa anataka ku acknowledge pia, like pia walami can also do that to other people.
Watu wana go through.
But when it came now to how black people are being treated, he was like, "No, nyinyi ndio alikuwa nyinyi ndio mna peddle violence, nyinyi ndio mnafanya nini." So hata ungemuuliza stories za school shootings na hizo vitu na nini, alafu na tell like how nini, how they like hawa si wenye walikuwa na clap, you could tell pia ni walami, alafu wamebambika.
Yeah. It's like I don't.
So niko like, oh, so we ndio una feed nini yao.
Yeah, so yeah, because what I would say, like kama Wakristo unafaa kukua, like unafaa kusimama on what you believe in.
Yeah.
Si kama unafaa kunyamaza ama unafaa ku whatever, lakini your aim should always be like reconciliation, peace, nini, like so bonga, like bonga na ukweli, bonga na force,
Yes.
Yes, of course.
but your emphasis and your heart should always be to join people together, to bring, to show love, whatever.
Yes.
Even if you're disagreeing with someone, you can still show it in love, right?
Yeah.
Sasa yeye, okay, sijui what was going on in his mind or his heart or whatever, but the way that anajipresent ni kama ye anapenda hiyo friction, anapenda hiyo division, unajua, anapenda watu waki, hii inapata likes yake, hii ni vile ana trend.
Yes.
Kama atabonga vitu zake alafu kila mtu aseme, "Eh, I agree," video haiwezi enda. He needed those people to argue with them so that anaweza kuwa famous.
Kugaslight tu.
Yeah, like so I don't know, like mi siwezi penda mtu akufe, but pia nimeshangaa like watu wenye hata like majuu, hata hapa, okay, siko baya, unaweza ni correct juu mi si okay,
Yeah, naelewa. Yeah, sema tu niko nene.
Mi ni Mwafrika mwitu, but mi si Mwafrika, I'm not black.
Yeah.
But now I don't understand how unaweza support mtu mwenye anafikiria wewe ni less than just because you agree with him on one thing.
I think me.
Like for example, like Wakristo wanampenda juu sana sana juu ya abortion here, for example, because ako very against abortion.
Yeah.
Hata Trump. So Trump is against abortion, but so that's why they love him, because if he's against abortion, that's he must be a Christian, nini nini.
Yes.
I'm like, ah, na hizi vitu zingine, like, so you are proud, you are arrogant, you are divisive, you are racist, you're misogynist, lakini vile hupendi abortion, we ni Mkristo.
Yes.
Ai, hakuna kitu kama hiyo.
Sa sisi mi nikianalyze hii story ile time wewe hauko, musemaga hivi, na sijui wewe how you feel, but niko sure mara ya kwanza ukikuja Kenya uliona hizi gari uendaga ocha, na hizi gari uenda ocha na picha ya Yesu nyuma ya gari. Yesu anakuwaga rangi gani?
White Jesus, white Jesus. Like, why?
So mi usemaga ukiona hiyo image ukiwa mtoi, inafanyaga kitu fulani unakam kubelieve mzungu hawezi fanya kitu mbaya. Unakumbuka Mungu anafana na mzungu, unaelewa? So with time that's why unapata like Waafrika wanamtetea hivyo. How understand, like nikiwaambia that umse alikuwa nafikiria hauko qualified, cause ukibonga na wase wako kwa ground states, like black people wale wanawaka kwa tech na vitu kama hizo, watakwambia they always have to be twice as good just to get that position as DEI.
Yeah.
They have to be, lazima ujiprove kabisa, so that by the time wanakupatia wako wenyewe, hata kama tumempatia he's qualified, but still hautalipwa pesa unafaa kulipwa.
And yet mtu kama Charlie Kirk anasema hauko qualified, you've just been hired because you are black, ama you're a
Uta yes, DEI.
Yeah.
woman, or you're a what.
Yes.
Si ni kama hata Chris Rock alikuwa anasema kwa neighborhood yake. Ati alikuwa anaishi ni yeye na Wanda Sykes.
Yeah.
But unajua sasa hao ni A-list nini kwa comedy na ama
Comedy.
Yeah.
entertainment business. And they really pay, lazima wana make a lot of money for that.
Yeah.
Alafu anauliza ati aliuliza neighbor yake, "What do you do?" "I'm a dentist."
Dentist. Nakumbuka hiyo joke akisema ni nini.
Yeah.
Yeah, but even me, like I
Yeah.
So you have to be extraordinary.
always say, yeah. Like I always say, like the country where you go, like the darker the indigenous people are, the whiter the Jesus.
Yeah.
Like in the UK, Jesus is not white like he is here.
Ah.
Like he's just maybe pink. Sasa hapo unaweza enda unapata like kwa church wamechora Yesu ako white kama karatasi. Like ako white kama hii. It's like, bro.
Alafu unajua watu fikiriaga at your image it does not affect you in a way. It affect you in a way. That's why unachiki ukiona Mwafrika, which is not me, eh? Akitetea Charlie Kirk, naelewa. Like wase huonaga I'll joke about it and they'll be so angry wakiniambia it's out of context, it's out of what. Wewe unajua ni mlami na umecheki there was no context. Ni kama mi kusema ati the only reason tumekuhire ni jueni mzungu. Lakini mzungu hana, una understand there is no context, there is no way to justify that.
Ushasema. Yeah.
Yeah.
But sisi unapataga tuna justify na tuna what. So the only reason is afikiria musemaga kitambo, siku hizi at least unaona Yesu peke yake. Kitambo kulikuwa mpaka na devil. Devil alikuwa ni black na kona afro. So I think kuna hiyo nini ilikam ikatushika.
Yeah, like I think but some of, okay, I mean, amesha dedi, but some of the things he says, like when you think you've had the worst quote, you'll hear another one and you're like, where? Like,
Na hiyo, lakini ndio ilifanya walami wa US wakampenda, si ndio? Ama una feel ni kwa nini?
unajua, like in politics, in political science, in people, people have extremes.
Yes.
Like they don't like someone that's in the middle ground. Wanapenda mtu mwenye, and also they like people that talk into their insecurities.
Yeah.
Somebody that validates you, somebody that justifies you.
Yes.
So kama wewe una kazi, hauna qualifications, alafu kuna like foreigners wanakuja kwa country, wanapata hiyo kazi.
Yeah.
Hutaki kusikia ati hauna job juu haukwenda shule. Unataka kusikia hauna job juu no, like huyu juu ya huyu.
Oh, Ule amepewa job yako.
Unajua inakupea mtu ya kublame. Like ni sawa tu hata family.
Jukozi majuzi nimecheka, ulichekizwa makilami zenyu kwa protests. Ilikuwa funny. Kulikuwa na moja hapo ya instead of protect our kids.
Ona kwako.
Like unajua saa sisi tukiwa Kenya tuna assume nyi wote mnajua kuandika,
Ai.
Kuspell.
kuspell na kuandika kilami.
Hakuna. Hakuna.
Kuna moja nilicheki hapo nilicheka sana. Ile ilikuwa protect our kids. Nika protect
Oh, ameandika OUR. No, ARE.
ARE instead of our.
Ah, protect eh.
Alafu pia mingine ilikuwa ni countries. Countries instead of so cheki protect our kids.
Oh no. Oh no. I missed the O. Bas. Very good.
So unacheki hizi, alafu nashindwa jua kunaendaje. But Brito pia anacheki the far right inaanza kurise, eh? Ama?
Zote, far right na far left. Hakuna middle.
Yeah.
Na ni same na US. So hata mimi, I'm like, for example, Like me, I'm white.
Yes.
Mm.
Hata kama tunajienjoy hapa ati mi ni Mwafrika nini
Yeah.
Yeah.
nini, nikienda UK nikiongea Kilami,
Mm.
Yeah.
hakuna discrimination nitapata.
Yes.
Like I blend in.
Ukiongea mother tongue.
Afu we ni moja wetu, umesikia mi am, tukajua we ni moja
Yeah, but now I have mixed.
Mia.
wetu.
Achana na mimi.
But endelea, discrimination,
Yeah.
But now
yes.
Yeah.
I have mixed kids, right? Like my kids are mixed race. They're half Kenyan, half UK.
Yeah.
Yes.
So now I'm like, even to my family, I'm like, okay, you don't have to, like for us, you, I want a discrimination, lakini usisahau uko na grandchild mwenye
Watoi.
Yeah.
ako mixed.
Yes.
Akienda mahali fulani, watu wataki kujua ati ni half British, half Kenyan, whatever.
Yeah.
Mm.
Anakaa tu evil.
Foreigner.
So, you can't just think of yourself. You have to think of, no, anaitwa kukua an ally or something. Like don't just think about yourself, think
Mm.
Yes.
about your friends, your family. Like kuna wakati hata kitambo ilikuwa like wakati ya Brexit or something, before Brexit, and ilianza kurise tena, like hiyo mambo ya immigration, nini nini, racism ilikuwa ina flare. And I was texting my friends in the UK, I was like, oh ya cheki, like
Kunaendaje?
Mm.
tukikuja kila kitu itakuwa sawa ama
Kata kanaweza nukia watoi.
Mm.
juu like for me, for example, if like somebody uses like a racial slur against my kid, umeenda, mi sitakuwa nimerudi Kenya, mi nitakuwa maximum prison huko majuu, like
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
so yeah, it's hard.
Alafu najua kuna wase ufikirigi, mse kama nikibonga juu ya race nasemaga racism is a reality, alafu nachikiki kuna Mkenya anasema ni victim mentality. Wewe unafikiriaga hivyo, like acknowledging racism, unafikiria ni victim mentality? Like mtoi wako akikama seme aliitwa the N word, what's the first thing utamwambia?
Yeah.
Utamwambia yeni akona victim mentality ama utamwambia it's a reality?
Did you punch him? Nitauliza ulimpiga? You know that one. It's like we all have to understand that we are different, right? Like differences is real. And also, like when I say this, usi take it the wrong way.
Yes, no.
In like racism is judging someone by their race, right?
Yes.
So there's positive racism, there's negative racism.
Yeah.
So me, for example, being kukuwa mzungu na niko Kenya, hiyo ndio vile umesema, like kuna kaheshima utapewa hata kama we si mutu nini, juu ya rangi tu, like, ah, we ni mzungu, like whatever.
Yeah. Ufanana Yesu.
Yeah.
Mm.
Sasa wewe.
Izaje, izaje, izaje.
But that would be like racism, lakini nikichukua inaweza ni benefit.
Yes.
Mm.
Then there's negative racism enye like kuput down ama kutumika vibaya.
Kuput down.
So for example, hivi vile umesema, like vile mi ni mzungu lazima nikuwa na pesa, wacha tuone kama tunaweza mtoka kitu. So I think racism is real, but we have to deal with the cards that we've got.
Yes.
Like for example, mimi hiyo jina ya mzungu ilikuwa inanisinya vibaya. Like before ni trend, I hated that word.
Yes.
Like I would literally tell her, I was like, usiwahi niite hivo. Like, kama uko UK ukiita mtu like, yo black man, yo white man, we utafungiwa.
Yeah.
Mm.
So I was like it's opposite.
Yes.
But then si watu hata ukikasirika ama hata ukibamba, wakikuita mzungu, si wanaendelea kukuita hivyo.
Yeah.
Sasa ona, now it's my whole brand. Like mzungu mwitu, Mlami Mwitu. You just have to deal with what you've got.
Of course haikuji na from a point of hate.
Mm.
Unacheki?
Yeah.
'Cause it come from,
Utaitwa mzungu alafu upitishwe line bado.
yeah, pitisha line.
Una get?
Nacheki? 'Cause hata sisi tukiona Mchinese kwe China man haikuji na hate, but the same mchinku akitwa chink majuu, of course it's coming
Yeah. Mm. Mchinku. Yeah.
It's like kwa sisi
with a certain level of hate. Yes.
Mm.
that's like the N word.
Yes.
Like kuita mtu hivyo, like mi siwezi sema, like kuita mtu vile amesema, it would be the same as umeita mtu the N word.
Mm.
Yeah.
Mm.
But hapa it's like, I'm like, oh. But even, funny thing is here, nikitembea watu wananiita mimi the N word. Like, yo man, and I'm like
Oh. Unashindwa ni gani?
how?
Sasa hiyo I think hiyo pia ni ile difference ya sisi kama Kenyans ama sisi kama Africans na African Americans.
Mm.
African Americans wanajua how heavy that word is more than sisi, kwa sisi hatukuipitia sana, unaelewa?
Mm. Yeah.
Yeah.
So kuna hiyo, but